Tali muogo daku muogo, tutaota vichogo mwaka huu, tutaota vichogo.
Tali muogo, daku muogo, tutaota vichogo mwaka huu, tutaota vichogo.
Weftari ni tambi mama we daku ni tambi, tutaota vitambi mwaka huu, tutaota vitambi.
Tali na tambi, na daku ni tambi, tutaota vitambi mwaka huu, tutaota vitambi.
Weftari magimbi mama we daku magimbi, tutaota vigimbi mwaka huu, tutaota vigimbi.
Tali magimbi, daku magimbi, tutaota vigimbi mwaka huu, tutaota vigimbi.
Weftari muogo mama we daku muogo, tutaota vichogo mwaka huu, tutaota vichogo. Weftari magimbi mama we daku magimbi, tutaota vigimbi mwaka huu, tutaota vigimbi. Zima, zima kwanza. Nipe, nipe tena. Odi odi twaingia. Sisi wakula daku. Ondoka. Kuti kula daku, daku kula.
Baba samahani, samahani kwa kukusimamisha.
Ndio mwanangu.
Baba, si unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia. Kwa hiyo baba, ustadhi ametusisitiza sana. Kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vizuri kwenda kuswali tarawih. Kwa hiyo baba, mimi nilikuwa naomba ruhusa yako. Maana marafiki zangu wote wameruhusiwa na wazazi wao. Ni mimi tu nilikuwa sijapata muda wa kuja kuongea nawe.
Mwanangu. Swala la tarawih ni nzuri sana kwa mwezi huu na ina thawabu nyingi sana. Mimi siwezi kupinga mwanangu kwenda kuswali tarawih. Ila nakusisitizia baada ya kuisha ibada tu mwanangu rejea nyumbani, sawa eh?
Sawa, nakuahidi baba, sitochelewa.
Sawa binti yangu. Na kihela kidogo hiki tutatoa sadaka mwanangu, sawa eh? Haya.
Asante.
Basi uwahi mama. Sawa eh?
Sawa.
Salma. Kwa mwaga baba naenda tarawih.
Ndio.
Sawa, karibu.
Asante.
Ila Salma, unapaswa kuwa makini sana. Kama unavyojua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana chochote kikitokea au kinaweza kutokea tukapata aibu kubwa sana. Hususan mimi ustazi wako. Sawa mama?
Mimi kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Mwezi wote upite, yani sikuone. Sio kweli. Na nimekuja kwa sababu nakupenda tu ustazi.
Hilo neno ustazi naomba uwe unaniita kule tukiwa madrasa. Lakini tukiwa hapa nyumbani wewe unaniita bibi wangu, sawa?
Asa hivi humu ndani hamna maji maana kiu.
Humu ndani hamna maji. Wala hamna kimiminika chochote kitakachokufanya ukate kiu yako. Hapa sina hata 200 ningekufuatia hata maji pale center.
Basi usijali. Mimi baba akanigai hapa buku hii. Alinigia nikatoe sadaka. Basi wewe nenda kachukue maji, mimi nakusubiri.
Basi poa bibi wangu, ngoja nikuchukulie chako.
Sawa.
Bana utakuwa na tambi? Zipo eh? Niwekee kilo moja.
Naam Sheikh, salamu Naam Sheikh.
Oh, Sheikh. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam Sheikh.
Vipi hali?
Alhamdulillah Sheikh.
Za nyumbani?
Safi kabisa Sheikh.
Niambie.
Alhamdulillah.
Mwezi umeona Sheikh?
Sheikh, mwezi umependeza sana Sheikh wangu. Mwezi ni mzuri.
Au sio?
Leo Waislamu sasa tunanawili. Huu mwezi wa neema Sheikh wangu.
Huu ni wakati wa kutia afya.
Alhamdulillah Sheikh wangu.
Unafunga kwa afya.
Ndio.
Ni bora nimekuona sasa hivi.
Ndio shehe wangu.
Nilikuwa na kitu kizuri nataka nikupe hongera.
Ndio.
Binti yangu Salma.
Ndio shehe wangu.
Mashallah, umemnyoosha ule binti mpaka raha.
Ah, Salma.
Binti yangu ananipa raha. Natoka nyumbani ananiambia, "Baba, nataka niende tarawehe." Nikasema, alhamdulillah rabbil alamin. Binti kanyoka.
Ndio shehe wangu.
Nikasema yote hii kazi ya ustazi wangu.
Sasa shehe, umenikumbusha jambo.
Ehe.
Bwana Salma ni mwanafunzi mzuri.
Kweli.
Anafanya vizuri madarasani kwangu kuzidi wanafunzi wote.
Ndio.
Na kama kakuaga anaenda tarawehe, kaenda tarawehe kweli. Anapenda sana dini ya Kiislamu. Huyo mtoto mshike vizuri.
Mimi nimemuona mtoto kanyoka, hana shida.
Ndio, yuko vizuri. Yuko vizuri, Salma yuko vizuri.
Nikasema ustazi wangu nitampa pongezi zake bwana.
Sawa sawa. Bwana Mangi vipi bwana? Ah, zee. Mangi, hebu nipe maji bwana, mtu atawe shafika hapa. Ndio shehe wangu.
Shehe wangu sina wasiwasi, maji nalipa mimi shehe.
Kweli shehe?
Nitalipa shehe, wala sijali shehe wangu.
Shehe bwana, mimi ngoja niwahi nyumbani, nimeacha mgeni kidogo nyumbani pale.
Aha.
Mwaishie maji alafu mimi ndo niende tarawehe shehe wangu.
Sawa.
Inshallah shehe.
Haya bwana.
Sawa sawa shehe.
Wahi bwana kaweshe.
Sawa sawa shehe wangu. Ah.
Haya. Eh bwana, ajali bwana. Wewe pepe. Ay, tupeleke hospitali bwana huyu.
Mambo gani jamani?
Tupeleke hospitali bwana huyu. Boda boda hizi bwana zina hakika hizi bwana.
Mama ninunulie kalamu penseli, mama ninunulie kalamu penseli, niweze kuandika barua ya mjomba. Mama ninunulie, mama ninunulie, niweze kuandika barua ya mjomba. Mama ninunulie, mama ninunulie, niweze kuandika barua ya mjomba. Wamelala, wamelala, oh, wamelala wanakuluma. Wamelala wanakuluma. Wamelala, wamelala, oh, wamelala wanakuluma. Wamelala, wamelala, alhamdulillah, saulema usalimu ni wana wako ladako umefika. Alhamdulillah, ode ode twaingia, twaingia watu wako ladako, watu wako ladako. Bravo! Leo mmefanya kazi nzuri sana.
Kabisa.
Tumepiga kazi nzuri sana.
Yes, kabisa.
Huu mwezi unaitwa mwezi wa kuchuma. Tunahakikisha mpaka mwezi wa Ramadhani ukiisha, kila mmoja demu wake anapata habaya. Umeandikwa huu ni mwezi wa kuchuma. Kwa hiyo tunafanya nini?
Tunachuma.
Tunafanya nini?
Tunachuma.
Tukisema tutegemee 200 200 zao wanazotupa kwa ajili ya kula daku, hatuwezi kutoboa.
Kabisa.
Kazi yetu nini? Kufokoa. Tunafanya nini?
Tunafokoa.
Hata kafiru za nini we?
Huyu vipi huyu?
Hivi wanangu, ili jambo tunalofanya hapa nyewe mnaliona lipo sawa?
Ukiangalia kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani na sisi tuliahidiana kuwa sisi tunakuja kupiga madufu na sio kuiba.
Na mashehe wanasema bidaa ya madufu ni bidaa yenyewe tunaitia sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wakula bid'ati dhalala wa dhalala finnari.
Wewe bado ni kijana mdogo sana, bado ni little kid. Ukisema ufuatilie na kanuni na kila kitu cha dini huwezi kufanikiwa. Wanangu, kufokoa mwanzo Kufokoa mwanzo
mwisho. mwanzo mwisho.
Machiziboti.
Yeah, baba.
Machiziboti.
Yeah, baba.
Tuondokee.
Kwenda hapa kabisa baba.
Haiwezekani Mama Salma, haiwezekani, nishasema mimi haiwezekani.
Mume wangu.
Haiwezekani Mama Salma. Kweli kitu mtoto ameenda msikitini jana kwa tarawih mpaka saa hizi mbona hajarudi?
Sawa mume wangu. Usimzanie mtoto kwa mabaya, huwezi jua nini kilichomtokea huko mume wangu. Kila kwa mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mama Salma, mimi siku zote huwa naongea, mtoto mchunge.
Mume wangu, najitahidi sana mwenyewe unajua. Mwenyezi Mungu anasema ukimtafuta mtu kwa mabaya utayapata mabaya, ukimfikiria kwa wema basi utampata kwa wema. Mume wangu,
Nyie wanawake kazi yenu nyie kutetea maovu.
mimi nachokushauri mume wangu, nenda msikitini aliko swali tarawih jana, ndio unaweza kujua kwamba ni nini kilichotokea.
Sasa sikiliza, mimi naenda huko msikitini huko. Si umesema labda amelala huko, si wapi amelala huko unakujua wewe. Mimi naenda msikitini, na kama nikienda msikitini nikakuta kwamba alitoka mapema na huko hajafika, Masaba utanitambua wewe na mwanao. Maana yake nyie wanawake ndio kazi yenu kuficha maovu ya watoto wenu.
Mume wangu.
Mama Salma,
Bema.
nimeenda mpaka msikitini nikaulizia binti yangu Salma, mlimuona jana kwenye tarawih? Wanasema kwamba hawajamuona. Nikaulizia kuna ustazi mmoja akasema bwana pia naye hakumuona pale nyumba ya kona pale kwa mama nani, mama si mama Swaumu ya mama nani yule. Nikamuulizia yule binti yake jana akaswali tarawih, lakini yeye anasema pia hajamuona Salma. Sasa sijajua Salma kaenda wapi.
Sasa itakuwa ameenda.
Hii nafikiri ishakuwa shida, na tukikaa kimya hivi itakuwa sio vizuri. Itabidi tusubiri masaa 24 tupige ripoti polisi, maana ananichanganya ni Salma. Ngoja nipumzike, maana naye Swaumu na Salma ndo kazidi kunichanganya. Swaumu imenikaba kweli kweli, ngoja nipumzike.
Pole mume wangu.
Swaumu kali kiboko kazima. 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 Asalamu alaikum shemu.
Waalaikum salam, vipi hali?
Hali kama unavyoiona shemeji yangu. Huyu bwana leo asubuhi alikuja pale kijiweni akawa analalamika, oh, swaumu kali, swaumu kali. Baada ya muda fulani tukaona mwenzetu kazimia. Nikaona sio busara, bora nikodi mkokoteni nimlete hapa nyumbani kwako. Ndo kama hivyo mwana nimemleta.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Kiboko mme wangu. Hivi una nini wewe mwanaume? Ndo kwanza saa 4, hata saa 6 mchana hatujafika. Unajifanya umezimia. Na daku umekula saa 11 alfajiri. Mbona unaendekeza kula wewe? Huoni hata aibu? Na ndo kwanza leo chungu cha kwanza.
Mke wangu, koroga hata kauji kidogo.
Sasa nikwambie kitu. Hapa nyoka halambi unga. Sikupi maji wala chakula.
Wewe yako nipunguze mwili tu.
Shemeji zangu, mwacheni hapa hapa. Nimuone kama atakufa au vipi.